Bwana, tunakupa sababu ni kwa nini Debora Fernandes Mavambo amefeli ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu wa 2024-25, huku akiwa anahusishwa kutimukia ndani ya kikosi cha Singida Black Stars akitokea ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Bila shaka alikuwa ni moja ya mchezaji ambaye watu wengi walimpenda na namna ambavyo alitua nchini na performance ambayo alikuwa nayo ndani ya kikosi cha Simba, hususan kwenye gemu ya Simba Day ambayo alionyesha kabla ya msimu huu ambao hujamalizika, watu kutokufurahishwa na performance na uwezo ambao alikuwa nao kwenye baadhi ya michezo ambayo amepata, lakini hajapata muda mwingi wa kucheza, amepata muda mchache wa kucheza, na huo muda ambao amepata watu hawajampa reti kubwa ya kile ambacho alikuwa anakifanya uwanjani, lakini wanaamini kwamba ni mchezaji ambaye ana deserve kuendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba kutokana na ubora ambao unao. Nini ambacho kimemsibu Mavambo kutokutumika ndani ya kikosi cha Simba? Kwanza tunaweza tukasema ni ushindani wa nafasi. Simba ni klabu kubwa yenye wachezaji wengi wenye vipaji. Inawezekana Mavambo amekabiliwa na ushindani mkali wa kupata nafasi ya huduma kwenye kikosi cha kwanza, hasa katika nafasi ya kiungo. Baadhi ya mashabiki mtandaoni waliamini kwamba Mavambo ni moja ya mchezaji ambaye anaweza kuja kuwa key ama kuwa nguzo ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu ambao umemalizika 24-25, lakini mpaka msimu unamalizika hakupata muda mwingi wa kucheza ndani ya kikosi cha Simba, na hicho unaweza ukasema pengine ndicho ambacho kimechangia yeye watu kutokumuona ameclick ndani ya kikosi cha Simba. Unaweza ukasema hivyo, ushindani wa nafasi ndio umefanya Mavambo akafeli ndani ya kikosi cha Simba. Cha pili ambacho mimi naweza kusema ni kutokuwa sawa na mbinu za kocha. Kila kocha ana falsafa yake ambayo anaitumia, ana mbinu zake anazitumia. Inawezekana uwezo wa Mavambo hauendani kikamilifu na mfumo au mahitaji ya kocha wa sasa wa Simba ambaye ni Fadlu Davids, jambo linaloweza kupunguza muda wake wa kucheza kwa msimu unaokuja, pengine na msimu uliopita ndicho ambacho tumekiona wameshindwa kumpa muda mwingi wa kucheza, hakuwa kwenye ubora ule. Lakini kukosa nafasi ya kucheza maana yake haupo kwenye mzunguko wa mwalimu, ama ukipata nafasi ndogo ya kucheza haupo kwenye mzunguko wa 100% wa mwalimu kutokana na ubora wako. Maana yake umeshindwa kumwonyesha ubora kwenye viwanja vya mazoezi, sehemu ambapo anakutegemea wewe ili atengeneze timu yake bora. Na sehemu kubwa ya kumshawishi mwalimu ni kwenye viwanja vya mazoezi ili timu iwe bora kuanzia kwenye viwanja vya mazoezi. Kingine ambacho naweza nikasema pengine kimefanya yeye akashindwa kuwa bora labda ni mabadiliko ya kikosi. Klabu za mpira wa miguu hasa Simba hufanya usajili na mabadiliko mara kwa mara. Hii inawezekana kumaanisha kuwa wachezaji wapya waliopo ambao wamepewa kipaumbele zaidi pamoja na yeye ambaye alikuwepo ndani ya timu akiwa ni mchezaji mpya, ndio imechangia kutokumuona Mavambo akiwa anasimama kama mchezaji bora ambaye watu wengi walikuwa wanamtegemea kwenye mitandao ya kijamii, wachezaji vile vile, mashabiki na watu wakiamini kwamba Mavambo anapaswa kuwa kwenye kikosi cha Simba muda mwingi kwa uhitaji huo. Lakini tunakumbuka hajapata muda mwingi wa kucheza, kitu ambacho kikiangalia mashabiki walitamani kumuona akiwa anacheza, akiwa anapata nafasi, akiwa na jinsi ambavyo anaisaidia timu michezo mikubwa, michezo ambayo amepata nafasi ya kucheza unaweza ukaihesabu, pengine dakika zinaweza zisifike 3000 ama 2000 ambazo amecheza kwenye michezo yote ambayo Simba ameshiriki kwa msimu 2024-25. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mchezaji huyu hajawa bora kwa msimu 2025. Hivyo ndio vitu ambavyo kwa sisi Mafie TV tulivyoviangazia, ndivyo ambavyo tumeona Debora Fernandes Mavambo vilivyomfelisha ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu 2024-25. Na sasa hivi anahusishwa kuelekea ndani ya kikosi cha Singida Black Stars baada ya Simba wao kusema wanakwenda kumsitishia mkataba au kumtoa kwa mkopo kwenda Singida Black Stars. Je, hili limekaaje kwako? Pengine Simba wanapaswa kumpa imani kuelekea msimu unaofuata, atafanya makubwa zaidi, ama la wanapaswa kusitisha mkataba wake na kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuwa bora zaidi.